Dunia na vya pili Ujerumani alihusika, lakini pia alipata madhara makubwa sana, kwa maana kulipishwa fidia baada ya vita vyote vile. Kama kutakuwa na vuguvugu la kutokea vita vingine vya tatu vya dunia, hatuombei, lakini kama kutakuwa kuna vitu vya namna hiyo vikitokea, nafasi ya Ujerumani iko wapi? Hilo la kwanza, maana tunaona wako kimya. Lakini la pili, nataka tu uzungumzie Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa tu tamko kupitia ukurasa wake wa Twitter kuiomba Urusi kwamba irudi, amwambie Putin arudishe nyuma vikosi vyake, wasifike huko, lakini hatujaona action ikichukuliwa moja kwa moja na Umoja wa Mataifa, ambapo tunaamini moja ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha dunia inakuwa sehemu ya amani. Nafasi ya Umoja wa Mataifa ikoje? Lakini tatu, kuna huu umoja unaitwa AUKUS ambao unahusisha Marekani, Australia na Uingereza, na unafanya mazoezi ya kijeshi kwa pamoja, hasa kule katika zile nchi mashariki ya mbali kule.
Australia.
Hebu tuzungumzie hivi vitu vyote na hii amani ya dunia.
Sawa sawa. Kwa pamoja. Asante sana Osman. Yeah, tuanze na Ujerumani. Ujerumani katika hili wanaweza wakawa mhanga mkubwa. Kwanza walikuwa wahanga wakubwa wa vita ya dunia, lakini wanaweza wakawa mhanga mkubwa na tayari wameshakuwa wahanga kwa sababu Ujerumani inategemea sana nishati ya gesi kutoka Urusi, asilimia karibu 60.
Ndio. Urusi ndio.
Sasa ile Nord Stream 2, ile nani, bomba kubwa la mafuta, Wajerumani wameamua kuto kufanya biashara hiyo, kuto kulifungua, lakini asilimia kubwa ya watu wa Ujerumani wanatumia nishati ya gesi na inahusu mifuko yao, mapochi yao. Kwa hiyo itawaathiri sana kiuchumi. Kwa hiyo kwa Ujerumani hata walipo mara ya kwanza waliposema kwamba Urusi iondolewe kwenye mfumo wa dunia wa malipo unaitwa SWIFT, Wajerumani hawakuwa tayari, wa Italia hawakuwa tayari na Hungary. Lakini sasa wamefanya hivyo. Kwa maana hiyo Wajerumani wataathirika sana. Na usisahau sio Ujerumani tu, kuna mataifa mengi ya Ulaya na makampuni yanayofanya biashara katika Urusi, yote yanaingia kwenye vikwazo hivi, kutakuwa na athari za kiuchumi kwa Ujerumani. Kwenye hili kwa kweli ingetaraji kuwepo na amani ya haraka sana ili waweze kuwa ni jirani yao ambaye wanamhitaji sana kwa maana ya Ukraine. Sasa tukija kwenye la pili, ulizungumzia juu ya Umoja wa Mataifa kabla ya AUKUS.
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa ni mradi mkubwa wa amani, lakini Umoja wa Mataifa kwa ajabu una nchi tano zile zenye kura ya veto katika nchi 15 wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hilo ndio baraza ambalo linaweza likapitisha azimio la kuivamia Iraki popote pale, lazima ipitishwe huko, lakini mmoja wao akiweka veto, ina maana jambo hilo halifanyiki. Na ndio maana hata ya Marekani ilipovamia Iraki wakati ule haikuwa kwa idhini ya Umoja wa Mataifa, walifanya wenyewe.
Walifanya wenyewe.
Kwa hiyo na ilikuwa na maana kubwa, zile nchi tano zote zina nguvu za nyuklia, zina silaha za nyuklia. Kwa hiyo kuimarisha amani ya dunia, kusitokee vita vya tatu vya dunia, hizi nchi ukizipa veto, kwa mfano juzi walipoweka azimio la kuilani Urusi, bado China haikupiga ile kura na Urusi yenyewe ikaweka veto. Kwa hiyo hicho kitu hakifanyiki. Kwa hiyo wale zile nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa wanapokutana kwenye baraza ile assembly, inaweza ikawa mazungumzo yao yote wanayoongea pale na maazimio wanayotoa yakawa ni sawa tu na watu waliokuwa kwenye kilabu cha pombe kule Mtwivila, wanakunywa, wanaongea, wakimaliza pale hakuna kinachofanyika kama zile nchi tano hazipo pamoja na hayo.
Hakuna kinachofanyika.
Kwa hiyo ni umoja ambao unaweza ukatoa maazimio yenye kuwa na maana lakini hayana meno. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa katika hili unashindwa kutoa matamko ya kuifanya pande yote ile itimize kile, kwa sababu kuna hizi nchi tano ambazo zenyewe zina veto. Na katika hili mimi ukiniuliza Osman, ukiniuliza kwa uchambuzi huru kabisa, kuifanya Ukraine iwe mwanachama wa NATO, dunia itakuwa na iko kwenye hofu kubwa sana, kwa sababu itakuwa iko karibu sana na NATO, itakuwa karibu sana na Urusi. Lolote ambalo lingefanyika la kuifanya Ukraine ingie mkataba, ukwepo na makubaliano ya kwamba Ukraine iwe neutral, isiwe kwenye NATO wala isiwe kwenye Umoja wa Ulaya, lakini ihakikishwe kwamba Urusi ihakikishiwe kwamba Ukraine ni nchi neutral, si mwanachama wa NATO, si mwanachama wa Umoja wa Ulaya, ipo pale, huenda kungekuwa na amani ya kudumu. Lakini kwa kudhani kwamba Ukraine iandikishwe kuwa mwanachama wa NATO haraka au mwanachama mmoja wa Ulaya, bado kutakuwa na hofu. Tutaendelea kukaa studio tunaongelea hali mbalimbali zenye kuhusiana na hofu ya vita, kwa sababu kwa Urusi uwepo wake kama himaya uko hatarini sana kama NATO inakuwa karibu na Urusi.
AUKUS?
AUKUS Na katika AUKUS tunaona kabisa Putin ni mtu ambaye sikio lake anayekaribia sikio la Putin mpaka sasa hivi kiongozi wa Ulaya ni Emmanuel Macron, ambaye wanapigana simu mpaka juzi wameongea kwa saa 1:30. Wanaelewana kwenye kitu kimoja kwenye AUKUS. AUKUS kama mtakumbuka, Ufaransa ilikuwa ilisusia, ilikuwa haipo kwenye ule umoja, ilikasirika sana kwamba Australia, Uingereza na Marekani zinaingia kwenye ule umoja wa kiulinzi. Ufaransa haikuwemo kwenye hilo, kwamba ni kitu cha sio kimaslahi kwake. Kwa katika hilo Putin na Macron wanakutana kwamba wote wanapingana na aina ile ya umoja.
Okay.
Kwa hiyo AUKUS na Urusi nayo unaona kabisa kwamba ni tishio lingine lililopo, na ndio tunaona kwamba kwa China na Urusi kuwa kwa moja ni kwa sababu nao wanakutana kwenye China moja. China moja ni pamoja na Taiwan. Kwa hiyo Xi Jinping anamuelewa sana Putin kwenye hili kwa sababu na yeye anahofia isije ikatokea kwake. Lakini India kuto kupiga kura kwenye ile baraza la Umoja wa Mataifa la usalama ni kwa sababu na wao wana shida na India na nani?
Pakistan.
Pakistan. Kwa hiyo na wao kule wana changamoto zao. Kwa hiyo unaona kabisa dunia tusipoangalia, hata Brazil imekataa kuilani Urusi ni kwa sababu wanaungana kwenye BRICS ile option.
I say.
Kwa hiyo dunia sasa hivi kwa mtazamo wangu wa kichambuzi, ikitokea suluhisho la Ukraine ibaki kama nchi, ihakikishiwe la usalama wake, itakuwa neutral, iende kama yenyewe, yumkini tunaweza tukaacha tukikutana hapa tutakuwa tunakunywa chai tunaongea mambo mengine, sio?
Haya mambo haya. Sawa sawa. Mi